Kama atapotea, asiporudi kwa judgment, nyinyi mtakuwa responsible. Kwa hiyo mimi na recommend yeye aende Kodiaga straight na anyang'anye bond. Na magistrate akasema aliandika hivyo, sio?
Yes.
Na akafuata hivi.
Hiyo.
Sasa makosa ni ya magistrate au ni ya prosecutor?
Ni kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa ingine wewe unafikiri utapona, unachochea mwingine aandikiwe vibaya, wewe utapona. Utakuwa kama prosecutor. Alichochea magistrate akasema, mimi nilikwambia kama prosecutor, andikia huyu aende Kodiaga. Nilitoa Kodiaga, yeye ndiye ameenda transfer. So ukifikiria unafanya kitu chini, ati wewe utajulikana, utajulikana. Mimi niliwaachia. Sasa mnataka kusema niliibia nyinyi shamba? Mimi ni mhalifu? Niliwadhulumu? Na si nilifungwa siku 20? Sasa mbona wewe unadhulumiwa na unalalamika, utapata kitu nataka upate? Jibu ni kwamba kama unateswa kwa mambo ya Mungu, nyamaza, ndio sasa utapata zawadi yako. Na kama ukisema mimi hakuna, hii imeenda, kwa sababu mtihani ni wewe kunyamaza, na unapopiga kelele umeanguka. Kupata thawabu ya hii unyamaze, ndio Mungu atapeana thawabu. Lakini ukilalamika, shauri yako, utapata. Hii ndio tumesoma hapa, na huwezi kupata bila hekima, kwa sababu unapotaka kuzungumza na mdomo wako unajiuliza, huyu ni mkubwa yangu, hata kama amesema nini, wache ninyamaze. Hiyo ndio itakuokoa. Unyamaze kwa sababu hatujui anza, unajua anza, lakini hutaki kujibu kwa sababu ni mkubwa yako. Ameona wewe unastahili kwenda Kodiaga. Nani kweli alikuwa amekubali kwenda Kodiaga kama mimi? Nafikiri ni furahi kwenda Kodiaga. Nilipata ugonjwa huko, hata picha najua. Watu wako na magonjwa kule, nilikuwa natumia beseni yao. Tunaoga mahali pamoja. Nilitoka huko na upele. Chini kanyamaza tu. Kanzu ilinisaidia kufunga kufunika. Mngeniona siku yake mngelia. Beti ni kweli? Sikuwa kwa raha, lakini nilishukuru. Wangapi walikuja kuniona kuja? Unaona nimekasirika? So, nyinyi mkipata mateso hata kutoka kwa viongozi wenu, wachieni Mungu. Kuna jinsi Mungu anataka kuinua.
Amen.
Hapana lalamika kama mtu mjinga. Tumesoma leo. Amen.
Amen.
Nimefika verse gani nimalize? 23. 24. 24. Nimemaliza 24. So twende 25 nifunge. Kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmerudi kwa mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi. Nataka mjue kwamba kuna mchungaji mkuu wa roho zetu.
Amen.
Sisi tunachunga wengine, naye pia anachunga roho zetu, na huyo anajua vile atacoordinate na sisi hata tukiwa kwa shida, ili tuweze kuwa washindi, kwa sababu tukishindwa tunafanya mchungaji huyo ashindwe, na tuwezi we cannot afford kufanya Mungu wa Israeli aonekane ni mjinga.
Amen.
Mungu ambaye ametuonyesha, ametupa maji, ametuonyesha, ametupitia kwa mambo mengi. Wakanipeleka Kodiaga nimalize, na Mungu akasema tutaona. Mimi ndio niko hapa na uhubiri. Sasa wewe uko na shida gani huwezi kuhubiri? Oh, umepelekwa kwa mawe. Eh? Mwingine tumepeleka huko kwa Masai akasema kwa Masai wala kitu. Sasa nimepelekwa mahali hakuna hata kitu. Nakuambia usiite watu mawe. Mungu anajua. Useme Mungu umenileta hapa, fanya nami kazi. Hiyo katika taifa ya Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Hamjamboni wote.